Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni nadra sana kuona mwanamke wa Kizanzibari akiendesha gari kubwa za mizigo, hususan semitela za kubebea kontena. Leo tunakukutanisha na Sumaiya Ali Abdallah, mwanamke wa kwanza visiwani Zanzibar kuendesha magari hayo. Kila siku limekuwa ni jambo la kawaida kwake kwenda bandari ya Malindi kuchukua kontena za mizigo na kupeleka maeneo mbalimbali visiwani humo. KTV TZ Online tumemtafuta ili kuzungumza naye atueleze kwa kina juu ya kazi hii na ni nini kilimsukuma kuifanya.
Maisha yangu kwa ufupi, nilipokuwa nasoma primary, nilisoma shule ya Regeza Mwendo, sekondari nimesoma Haile Selassie. Baada hapo niliingia katika Vuna Kipaji ambacho cha utangazaji. Kwa hiyo hapo niliingia kwa talent. Kwa hiyo nilikuwa na kipaji cha utangazaji. Kwa hiyo nikafanya kazi kwenye radio na TV. Baada ya hapo tena yakafuata maisha mengine. Baada ya kumaliza kufanya kazi radio na TV, radio ikawa inaendelea. Nikaamua kuomba kusoma sasa chuo. Kwa hiyo nikaenda chuo nikasoma, nikaingia ngazi nyingine. Baada ya kusoma uandishi nikaamua kusoma kitu kingine kabisa. Nikasema hichi kitakuwa kinanifaa kwa baadaye. Kwa hiyo utangazaji ilikuwa ni kipaji. Kwa hiyo nikaamua kuwa na maisha mengine.
Baada ya kuacha utangazaji, unasema umeenda kusomea fani nyingine. Ni kitu gani unaenda kusomea?
Moja kwa moja nilisoma procurement, accounting and business, yani mambo ya uhasibu na manunuzi. Kwa hiyo nikajikita kule, nikafanya field hospitali ya Mnazi Mmoja pale, procurement pamoja na account. Baadaye kitengo cha account kikanikubali. Kwa hiyo nikawa naenda pale nafanya field ya ile ya free, yani kama kujitolea. Kwa baada ya hapo nikarudi chuo tena kwa ajili ya kumaliza semester yangu ya mwisho. Nikaamua sasa nije kwenye dream, kwenye ndoto, yani moja kwa moja akasema hapa mimi nataka kwenda kwenye ndoto yangu ambayo siku zote naiotea kwamba niifanye.
Kutoka kwenye uhasibu, kutoka kwenye utangazaji mpaka kuja kuwa dereva wa magari, hasa magari makubwa, nini kilikufanya utoke huku uje huku?
Kikweli ni ndoto, kwa sababu nilikuwa mwanzo napenda kuendesha Staveta, Creda, nahisi kwamba wao wana jamani makaka wanaendesha vizuri barabarani. Sikuwa mwanzo nafikiria kama kuna semi trailer au kuna magari mengine zaidi, yani niliyapenda yale. Lakini baadaye sasa ikawa nakiangalia kwenye mitandao, kwenye TV, naona kuna kitu kinaitwa semi trailer ambacho kinabeba mitungi ya gesi na mafuta. Nikasema hapana, mimi nataka niburure zile pale kwanza kabla kwenda kule kwenye vijiko. Kwa hiyo moja kwa moja nikaanza kwenda chuo sasa, kuhangaika chuo cha udereva. Nikafika, nikaweza kupokelewa. Kwanza ilikuwa changamoto, haiwezekani, haiwezekani, kwanza soma hichi, soma hiki. Nikaona chuo kwanza kidogo kipengele, kwa hiyo nikaanza kufight maisha ya nje, yani udereva maisha ya nje. Maisha ya nje nikakutana na watu, unajua kwenye mwanamke anakuwa na changamoto. Wengine wakawa wananikubali, wengine wananikataa. Sisi hatuwezi kukufahamisha, we mwanamke bwana, gari kubwa vipi, sijui na nini. Nikamwambia jamani, nifahamisheni, mimi na dream hii nataka nifanye. Kwa hiyo baadaye maisha yakaenda, kwa hiyo kuna watu wakanipokea, nikaanza na tani 4 ya kreni, gari ya kreni Fuso tani 4. Nikaenda, naingia, nikirudi nyumbani nimechoka. Lakini ni watu ambao wamenistahi na kunilea vizuri. Licha kuwa ni vijana, vijana kabisa, tofauti na rika jingine. Lakini walikuwa wananiheshimu sana. Kwa baada ya hapo nikaingia kwenye tani 10 za mchanga shimoni. The first one nakumbuka kuingia shimoni, watu wengi walishangaa, inabidi kwanza nije nifunge vioo. Kwa sababu walikuwa wanashangaa, kwa sababu nilikuta gari ziliganda. Unajua sehemu ya mashimo ukianza kuchimba mchanga sana kwa kuna tope. Mimi nikapita waya kwa sababu nilikuwa nishazoea magogo. Ukizama unajua hapa nafanya nini, naingia hivi. Kwa hiyo nikapita, nilipopita wakaanza kunishangaa, sasa mwanamke, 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 lakini sikuwa najali. Kwa nikaenda kule, baadaye nikaondoka kwa sababu dream ni kuendesha semi trailer. Nikaenda chuo sasa moja kwa moja, nikaandika barua pale, nikaomba, nikakubaliwa mawasiliano kwanza na C1. Kwa hiyo nikaanza hapo sasa chuo. Nilipomaliza chuo nikafanya try. Kwa hiyo try ilikuwa kipengele kidogo, watu walikuwa wanashangaa nini mwanamke mwanamke. Kule ilikuwa changamoto moja, ilikuwa naweza unakuja na manual automatic. Nikamwambia hapana, gari kubwa zote ni manual. Kwa hiyo mimi kwanza napenda sana kuendesha manual kuliko automatic.
Kwa hiyo sijaanza mimi kujifunza gari ndogo toka anza chini. Nimeanza kujifunza gari kubwa moja kwa moja. Kwa hiyo gari ndogo nikaona ni kitu cha kawaida.
Kwa mara ya kwanza sasa umeshapata wazo, unataka kwenda kusomea kitu fulani, unataka kuwa dereva wa kitu fulani. Ulipopeleka swala hili katika familia yako, walilichukuliaje hasa?
Kwa nyumbani baba na mama alipokea, kwa sababu mimi ni kwetu ni wa kwanza kuzaliwa. Kwa hiyo nilikuwa ni kwanza toka na mwanzo mchakarikaji. Kwa walipokea vizuri, ila kuna upande ambao hawakuipokea sawa. Yaani ni madereva pia, lakini hawakulipokelea sawa, lisi sijui kama nitakuwa najaribia CV au sifa. Kwa hiyo nilihangaika, yani wakati wa kunisaidia. Lakini hatimaye familia ilinisupport, hata kwenda try walinitafutia gari. Takutafutia gari, lakini mama alipoonyeshwa gari yenyewe kwenda kufanyia try, yeye ndo aliogopa, akasema hapana, hii sikubali. Lakini walinisupport, kwa hiyo nashukuru kwa hilo, familia ilinisupport vizuri.
Watu ambao wanakufahamu wanakuchukuliaje hasa mtaani na katika maisha yako ya kawaida?
Mwanzo ilikuwa wanahisi kwamba gari inaponifuata nyumbani pale, yule anaenda wapi? Anaenda kufanya nini? Mbona yani kwa sababu gari inakuwa ina makonda. Mbona gari mwanamke peke yake, wanaume mbona mna wanaume? Lakini mna wanaume.
Mambo yetu ya Kizanzibari yale.
Lakini mimi sikuwa najali kwa sababu wakati nafanya utangazaji pia kulikuwa kuna changamoto. Sijui hivi hivi, unajua zile ushapitia pitia changamoto nyingi. Kwa hiyo nahisi ni kitu cha kawaida. Wakawa wanasema, lakini baadaye baada ya kujua yule anajifunza kitu fulani kwa mtaani kwangu, wakapokea vizuri, wase anapiga fulani yule, ana gari fulani anagonga, yuko vizuri kwenye gia. Kwa hiyo nikaanza hapo. Kwa hiyo ikawa ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo nikaona ni best kwamba wao wenyewe wanaanza kunisupport.
Ukizingatia wewe ni mwanamke, una manage vipi muda wako wa maisha ya kawaida ya nyumbani na kazi hii ambayo unaifanya?
Asubuhi mimi ndo sometimes nakuamini mtu wa mwisho kuingia yadi. Lakini mara nyingi huwa nakuja mapema kwa sababu asubuhi naamka mapema baada ya kusali, unafanya kazi zako za nyumbani chap chap, umemaliza asubuhi saa 2, unajua unaenda yadi, yani unaenda kazini. Kwa hiyo ilikuwa muda wangu najua asubuhi nikifika saa fulani mimi natakiwa kwenda kazini, nikirudi saa fulani. Kwa lakini bahati nzuri au kwa upendeleo, kwani mwanamke ilikuwa Jumamosi Jumapili. Yani wewe utatulia Jumamosi Jumapili upate kufanya mambo ya nyumbani. Kwa hiyo nilishukuru kwa sababu wenzangu hawapati hiyo nafasi. Kwa hiyo kawa Jumamosi Jumapili najua mimi siku za holiday nyumbani, hata kama ni siku ya kazi, lakini holiday nakaa nyumbani, Jumamosi Jumapili nipo nyumbani.
Ni nadra sana kuona mwanamke akifanya kazi ya kuendesha magari makubwa hasa mizigo, ukizingatia pia mazingira yetu ya Zanzibar, barabara zetu na ile hali halisi ya Zanzibar kiujumla. Wewe kama mwanamke unapitia changamoto gani hasa katika kazi yako hii?
Kiukweli changamoto ipo. Kwa sababu kwanza mtu anavyokufikiria. Watu wengi sana wanahisi kwanza madereva wote hawakusoma, yani hawana elimu. Lakini kwamba hawajui kwamba madereva wanasoma, wana elimu pia, isipokuwa ni kazi kama kazi nyingine, kwa sababu unapo pia kazi ujitolee, alafu unatakiwa kazi ufight mwenyewe. Kwa hiyo sasa una ujasiriamali. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa changamoto sababu wanashangaa, wanahisi kama yule sijui mwanamke aina gani, yani labda muhuni, labda hivi. Mbona anafanya kazi kama anavuta bangi hivi, itakuwa avuta bangi wala anavuta no, wana tabia mbaya, lakini haikuwa hivyo. Kwa sababu nilikuwa navaa Kizanzibari, tabia yangu, hata askari kinisimamisha sababu tayari nishasoma, nina leseni zote. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kawaida. Nilichokuwa wananishangaa, wanashangaa, da, mwanamke, mwanamke ananyosha. Mwanamke unachukuliwa video muda mwingine unajificha. Kwa sababu sasa wewe hizi video unapeleka wapi wakati mimi mwenyewe sizioni. Kwa hiyo ikawa ni kitu cha kawaida tu kwangu.
Mara ya kwanza sasa unakabidhiwa gari, Sumaiya, gari hii hapa, nenda bandarini. Yaani bandarini tunapajua palivyokuwa pamebana, lakini pia barabara zetu zilivyokuwa zimebana na msongamano wetu wa magari, na ukiangalia katika sehemu ambazo watu wameshindwa sana kufuata sheria za barabarani, Zanzibar tunaongoza. Mara ya kwanza sana unakabidhiwa gari kwenda bandarini kuchukua kontena na kuipeleka sehemu, hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu nahofia. Kwanza nilikuwa nahofia nisije nikaharibu, na natakiwa kufanya kitu ambacho kiko sahihi ili nisije nikaharibu. Kwa sababu ukishaaminiwa unatakiwa kuonyesha uaminifu, na ukiharibu kidogo najua tena unaonekana kama mtu ambaye hauko sawa kisheria. Kwa hiyo nilikuwa niko makini sana. Kila wakati kichwa kiko nje, naangalia seti ya nini. Lakini alhamdulillah nilifanya iko sawa kwa siku ya kwanza yani. Tena ilikuwa siku hiyo na toka hapa bila mzigo.
Lakini nilipofika bandarini nikapewa na mzigo sasa. Kaambiwa haya sasa leo na mzigo, kwa hiyo unatakiwa kutoka na mzigo. Kwa hiyo sio sawa, nikahisi leo mtihani mwingine. Lakini nilifanya vizuri na haikuwa kama kawaida watu wengine. Wengine wakishapewa tena pale ikiwa ina mzigo anakuwa apewe. Lakini mimi nashukuru nilipata nafasi. Niliaminiwa.
Unapitia changamoto gani za kazi?
Changamoto kwa sasa bado, lakini changamoto kwenye kazi yote inakuwa zipo. Yani sometimes unajua unaharibu, umegombwa kidogo, mtu kufanyia wasiwasi, kwa sababu mwanamke siku zote mwanamke anakuwa yani hata barabarani akiwa na gari ndogo anakuwa mwanamke wewe dharau, unajua sometimes utagombwa kidogo nini. Unajua mwanamke anapogombwa tofauti na mwanamume bwana, poa poa, lakini mwanamke kidogo unakuwa unasinyaa moyo. Kwa hiyo ni moja ilikuwa ya changamoto. Nikifika nyumbani pale nimefanya hivi, unakuwa na stress. Yaani siku ya pili nayo unamkia stress, yani unahofia zaidi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto namba 1. Changamoto namba 2, ukifika kule maeneo ya kazi mfano kama bandarini yani watu wanahisi kelele, huyu unaona anasema huyu, yale mambo kama hujazoea kidogo anakupa changamoto. Kwa mtu kamtolea maneno mabaya au kamtolea maneno makali. Kwa hiyo sasa kwamba na mimi nitakuja kutolewa namna hii au vipi? Kwa hiyo ni changamoto kwenye moyo. Yaani mimi siku moja naona kama nitakuja kupigana. Kwa ni kitu cha kawaida.
Swala zima la mahusiano, umeolewa au bado ndo maisha yanaendelea hivyo?
Maisha yanaendelea, sijaolewa, sina mume wala mtoto. Hata bahati mbaya.
Matarajio?
Sijafikiria bado. Labda Mungu inshallah akinipatia wenye kheri, nafikiria kwamba nitafanya hivyo.
Na hapa tupo na moja kati ya viongozi ambao wanamsimamia Sumaiya katika shughuli yake hii. Yeye atueleze namna gani ambavyo wameweza kumwamini Sumaiya, ukizingatia Zanzibar ni sehemu ambayo wanawake wachache sana ambao wanaaminika katika baadhi ya vitu, lakini pia katika swala la uendeshaji wa magari, hasa gari kubwa, huwezi kumkuta mwanamke akiaminiwa na kupewa gari kutoka bandarini kwenda sehemu mbalimbali, ukizingatia hali halisi ya barabara zetu.
Mimi naitwa Amur Ali, na kwa mara ya kwanza alikuja Sumaiya hapa akajitambulisha kwanza, kusogezwa na mtu, yani kwamba na mtu ni mwanamke anataka kujifunza hizi gari. Kwa sisi tukaona ni fursa ya kwanza, wacha tumpatie ili tuanze mwanzo mwingine wa wanawake kusogea katika fursa za kazi nyingine. Na sasa ulimwengu umekuwa tofauti na zamani, wanawake wengi wanafanya kazi chungu mzima, masokoni tunawaona. Actually kila sehemu za ofisi walikuwa wakikabidhiwa wanaume, mawaziri, manaibu, wameshika wanawake, wawakilishi, wabunge. Sasa tumekwenda mbali zaidi mpaka rais. Kwa hivyo hili tumeliona lina nafasi pia kwa kwetu. Na kwa sisi si geni. Ila kwa Zanzibar sisi tuliowahi kutoka tunaona wenzetu bara wamesogea ziada. Na kabla bara South Africa wao wamesogea ziada ya hivyo kwamba wanawake madereva nje ndo kabisa hakusemeki. Alikuja kwamba mimi nimejifunza mpaka kwenye gari za mchanga. Actually ni alifikia hapo, lakini pia haikuwa katika mtizamo mzuri kwa gari hizi, kwa sababu ni gari hata wanaume zina mambo makubwa za ziada. Yani dereva unakuwa tayari umeiva katika hali ya juu, na hususan katika masuala ya rivers ndo hizi gari zinasumbua sana, makisio, kwa sababu ni gari refu, na ukitizama hasa barabara zetu si marafiki zaidi.
Kwa mara ya kwanza sasa unamkabidhi gari aende bandarini kwenda kuchukua kontena, hali ilikuwaje?
Na kabla ya huko nadhani tulipitia mlolongo mrefu hapa kwanza. Kwanza gari alianza kupewa hapa hapa ndani. Ile eneo unaliona alianza kupewa hapa hapa, akasogea zaidi kutoka kidogo kidogo, kwa sababu sasa hivi ni mwaka tena. Kwa hivyo kwa mwaka kwa kujifunza ameshaiva. Kwa hivyo unatazama improve ya kila siku.
Unawaambia nini wanawake wengine ambao wanahofia kuhusiana na kufanya kazi hizi ambazo wengi wao mentality yao inawaambia kwamba hizi kazi ni za wanaume?
Unajua bado mimi nasema nikwambie na wewe mwandishi, bado. Kwa sababu gani? Wanabeba zege wanawake, kazi ambazo ni ngumu ziada ya udereva.
Kwa hivyo wasogee, maana badala ya kufikiria mambo mengine ambayo hayana maana mitaani, unafanya kitu ambacho kinakuwezesha,
Una kipi hasa cha kuzungumza ambacho ungependa kushare na Watanzania, Wazanzibari?
hususan Wazanzibari, manake bara mpaka madereva wa malori wapo sasa hivi, daladala wapo, mabasi ya mikoani tunaona wapo tena wazuri tu. Kwa hivyo na wao madam fursa ipo, unaanza hatua moja kwenda nyingine. Kwa hivyo ni kusema la ukweli ni hamasa ya kwamba tunaanzisha kuona kwamba mwanamke wa kwanza kwa Zanzibar. Hii inaleta ni kupewa nafasi.
Haipingiki, ni mwanamke wa kwanza.
Haipingiki. Hiyo haipingiki kwa hapa kwa madereva wa malori hasa semi. Inawezekana wapo wamejificha, lakini hasa semi mimi sijaona kwa Zanzibar. Na hususan kwamba si mtu kutoka mbali, ni Mzanzibari. Sasa si mwanamke ambaye sasa isichukuliwe kwamba hii nafasi uhuni, ujinga, mwanamke aendeshi zile sijui hivi, isichukuliwe hapo. Tuone mwanga mwingine, nafasi nyingine, fursa nyingine imejitokeza kwamba watu wanaweza kwenda mbali zaidi, hasa kwa wanawake. Kwa hivyo badala ya kutumia nafasi kukaa mitaani, kuzungumzia mambo ya manake maharusini tu labda na vitu vingine au vikoba na vitu vingine, mtu anaweza kujitoa yeye mwenyewe akaanza.
Vikoba,
Maoni yangu kwa jamii kwanza wanawake ambao wanahitaji kuwa kama mimi, kuwasupport na kuto kuwafikiria dhana potofu, la kwanza. Lakini wanawake wenzangu niwaambie, nafikiri kwamba hapa ni majumbani ambao wana dream lakini wanataka kufanya kitu kama hiki kwa sababu ni kazi. Kwa hiyo wajikubali, wajikubalishe. Kuna changamoto kufatwa na wanaume, kufatwa na jamii, ukaambiwa maneno mawili matatu ni kitu cha kawaida. Yaani kwamba wawe na moyo thabiti au thabiti ule wa kusema kwamba mimi nataka kitu fulani nifanye, kwa sababu kazi ya udereva ni kama kazi nyingine. Kwa hiyo wanawake waache kutegemea wanaume nje au waume, kwa sababu hata waume wanakwenda wanatafuta maisha, lakini baadaye hata hivyo wanatakiwa hata kuwasaidia. Kwa hiyo sio pesa kijora tena, mume wangu pesa kijora au darling pesa kijora, na wengine wanasema vidanga tena pesa kijora, hapana. Kwa hiyo wanatakiwa kujituma wanawake. Kwa hiyo mimi ningewaambia wanawake wenzangu wajitoe katika jamii, waje wajifunze ili wao wafanikiwe, waende mbele. Na hata hivyo malengo ya baadaye kwangu mimi nitawasupport wanawake wenzangu. Lakini kwa serikali naomba ituajiri wanawake, watuamini, isiwe kama ile wanavyotufikiria dhana potofu, mwanamke akiwa barabarani yuko lezi lezi, yuko hivi.
Kama ile unakuta waziri wa kike anaendeshwa na dereva wa kiume.
Si tunaweza, wanawake tunaweza. Kwa hiyo tunaweza kupambana, tunaweza kuwaendesha wao viongozi wote, ikiwa kike ikiwa kiume, tukiwa tuko thabiti, tukiwa tunajipenda, tunajiamini.